Yes, bwana, kama wapo ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi jina Baltazari litakuwa sio jipya kwako. Huyu ni mshikaji mmoja hivi ambaye aliwahi warekodi video za faragha dada wengi sana, ambaye jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye serikali, lakini alikuwa anarekodi video tofauti tofauti maofisini akifanya vitu vya ovyo ovyo, yani video tunaongelea video za faragha za utupu, na video hizo ziliweza kusambaa, jamaa akapelekwa mahakamani na kisha akahukumiwa jela na huku serikalini akiwa amefukuzwa kazi. Sasa ameibuka mtu mwingine kama huyo hapo ambaye kwenye mitandao tayari wamempa jina la Russia Guy. Huyu ni mshikaji kutoka nchini Russia ambaye jina lake kabisa anadaiwa anaitwa Yatseslav, ambaye bwana huyu jamaa anatembea kwenye mataifa mbalimbali nchini Afrika na anakuwa ana kamera ya siri na anawarekodi wadada zetu wa Kiafrika video nyingi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna zaidi ya video 300 zimeweza kuonekana ambazo ameweza kurekodi wadada. Kati ya video 200 zinadaiwa ni kutokea nchini Kenya pale kwenye jiji la Nairobi, lakini pia Mombasa, ambapo sasa jamaa huyu hapa tunavyoongea alifika nchini Kenya, anakuwa ana approach madada na wamama kutoka mitaa mbalimbali ya Kenya, ambapo akiamka asubuhi anatoka barabarani anaenda kwenye supermarket, maduka makubwa makubwa, lakini pia masokoni, anakutana na dada zetu, anaanza kuambia how are you, what's your name, how old are you na vitu vingine kama hivyo, kisha anatengeneza urafiki. Lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba muda mchache sana siku hiyo hiyo unashangaa dada zetu hao wanakuwa wanaonekana wameingia kwenye hoteli yake ambayo jamaa anakuwa anakaa na anawapa kinywaji, wanaanza kucheza muziki na baadaye yanaendelea mambo yao ya faragha. Sasa video hizi zinadaiwa dada hao wamerekodiwa wakiwa hawajui, kwani mshikaji anadaiwa ana kamera kwenye miwani, yani ana zile miwani ambazo zina kamera. So kuanzia anavyoongea naye, anavyomsalimia kwa mara ya kwanza, anavyomapproach na vitu vingine vyote inakuwa inaonekana, kitu ambacho kimefanya kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wamekuwa na blame wadada wa Kiafrika, hasa hao wanaotoka kule nchini Kenya, wakisema wadada hao wamekuwa wanaonekana cheap na warahisi sana wanapoona ngozi nyeupe, yani kwamba wadada wa Kiafrika wengi wamekuwa wanaonekana kama wanatamani sana kuolewa ama kuwa na mahusiano na wazungu. So jamaa anakuwa akiwasalimia tu tayari wao wanakuwa wameshaingia kwenye 18 zake na shobo zinakuwa nyingi. The end of day basi jamaa anawapeleka ghetto huko hoteli aloshukia, na kuna baadhi ya video ameonekana akikiss na baadhi ya watu, ikiwa mmoja wapo ni manager wa hoteli, lakini nyingine amekuwa akionekana akimvua gauni dada mmoja hivi ambaye alikutana naye Shelly. So ni kitu ambacho kinashangaza sana kwa sababu mshikaji ameachia video nyingi sana, video zaidi ya 300, kitu ambacho oh my god, watu wamesema wadada wamekuwa cheap sana. Lakini watu wengine wamerudi kwenye upande wa sheria wakisema kwamba sio sahihi mtu kurekodi watu video za siri, kwa sababu wadada wale walikuwa wanaona labda kama wanaapproachiwa kawaida au walikuwa wanaona ni mshikaji tu wa kawaida, na wanakuwa wanamsikiliza na kuungana naye na kujikuta wanaingia kwenye 18 yake kiurahisi, lakini walikuwa hawajui kama wanarekodiwa, kitu ambacho watu wengi wamesema angeweza akachukuliwa sheria na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wamekuwa wakiblame sana dada zetu wa Kiafrika wakisema kwamba wadada wameonyesha uchip sana na wala mshikaji hatakiwi kublemiwa, kwa sababu inawezekana mtu unakutana naye sokoni ana harakati zake, lakini akishaona mzungu anaharibu zile harakati zake na kuharibu ratiba yake, na baadaye unamuona ghafla ameweza kuingia naye kule kwenye hoteli na mambo mengine ya faragha anaweza kuendelea huko mbele. Kama hujaona video hizi hapa, kumbuka siwezi kukuwekea video zote kwa sababu ya sheria ya mitandao ya kijamii. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kutokea na kimeweza kuwa popular sana Afrika nzima, kwa sababu alivyotoka Nairobi ameweza kuhamia kule Ghana. Kwa hiyo jamaa alivyotoka Nairobi Kenya huku ndo ameachia hizo video za Kenya. Kwa jamaa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa maarufu sana, kwa sababu amekuwa kila dada anayekutana naye anamuini na kuweza kumpeleka kwenye room yake ya hoteli kwa muda mfupi sana. Just imagine unakutana na mtu leo leo akujui, leo leo unaongea naye kidogo, lakini leo leo anaingia hotelini, leo leo anakunywa pombe, leo leo anaonekana mara anatolewa nguo na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho Imeshangaza na sio mtu mmoja kufanywa hivyo. Jamaa huyu ameweza kuwafanyia mabinti wengi sana, yani video ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. So hebu niachie comment yako hapa chini. Je, nani anapaswa kulaumiwa? Ni mshikaji kwa sababu alikuwa anawalaghai au mabinti wa Kiafrika, au ni mabinti wa Kiafrika wanatamaa kwa kuona ngozi nyeupe? So hapa nani tumblame? Tumlaumu mshikaji mrekodi mtu bila ridhaa yake, ama tuwalaumu dada zetu wa Kiafrika kutoka kule 254 Kenya ambao waliweza kuingia kwenye 18 ama mtego wa mshikaji huyo ambaye amepewa jina la Russia Guy? Niache comment yako hapa chini na mimi nitapita nayo hapa ni kwenye segment yetu ya You Must Know, lazima ujue, na leo nimesema nikujuze kuhusu swala hilo hapo.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.